Yuu, wanafamilia wa Info Dayz TV. Hii hapa tena stesheni yenu ya burudani, mahali ambapo tunachambua na kukupa uhondo kamili wa movie kali. Bila shaka uko nami mtu wako wa nguvu, DJ Info, live kutokea hapa Info Dayz TV. Leo nimeamua kuwaletea stori ambayo sio tu itawasisimua, bali itawagusa na kuwafundisha kitu kikubwa sana kuhusu maisha, ndoa na maana halisi ya upendo. Movie yenyewe inaitwa Usinihukumu, Don't Judge Me. Na waomba mtulie, kama una chai yako, weka karibu. Kama una popcorn zako, ndio kabisa, kwa sababu safari ya leo ni ndefu na ina kila aina ya hisia. Twende kazi.
Movie yetu inatufungulia pazia na kutuonyesha maisha ya wanandoa wawili, Henry na Bella. Kwa juu juu wanaonekana kama couple goals. Wanaishi kwenye nyumba nzuri, wanaonekana kupendana, yani maisha ni murua. Lakini kama tunavyojua, sio kila king'aacho ni dhahabu. Punde si punde tunapata kuona ukweli. Tunaona tukio la kwanza linalotuonyesha kuna shida. Henry anarudi nyumbani usiku na Bella anamkaribisha kwa maneno makali, anamshutumu kwa kuchelewa na moja kwa moja anahisi amemsaliti. Hebu fikiria, hata kabla ya kumsikiliza tayari hukumu imeshatolewa. Hii inatuonyesha kuna tatizo kubwa la uaminifu na mawasiliano hapa. Hapa ndugu zangu, najua wengi wetu tunaweza kurelate. Mara ngapi tunahukumu wenza wetu kabla ya kuwapa nafasi ya kujieleza? Niachie comment hapo chini kama ishawahi kukutokea.
Baada ya mzozo ule, maisha yanaendelea, lakini hali ya sintofahamu inabaki hewani. Sasa hapa ndipo mambo yanapobadilika kabisa. Tunaanza kumwona Henry akibadilika kiafya. Anaanza kuumwa, dalili kama za mafua makali, homa, koo kuuma, kichwa, yani mwili unachoka.
Bella kwa upande wake bado ana kinyongo chake. Anamuuguza, lakini unaona kabisa hana ile care ya dhati. Henry anaamua kwenda hospitali kucheki nini kinamsumbua, na hapa sasa, hapa ndipo kisa kinapogeuka. Daktari anamuita Henry ofisini na kumpa majibu. Majibu ambayo hakuna binadamu anayependa kuyasikia. Daktari anamtamkia kuwa ameonekana na virusi vya ukimwi. Jamani, hebu fikiria kwa sekunde moja hilo neno linavyopiga kwenye masikio yako. Dunia ya Henry inasimama. Safari ya kurudi nyumbani ni ya kimya kizito. Henry anajikaza na kumweleza Bella. Mwitikio wa Bella ni wa haraka na mkali, hasikilizi, haamini. Anaona tu ushahidi wa kile alichokuwa akihisi, kwamba Henry amemsaliti. Machozi, kelele, maumivu, ndoa yao inavunjika rasmi hapo hapo.
Kinachofuata sasa, wapenzi watazamaji, ni kipindi kigumu cha unyanyapaa. Sio unyanyapaa kutoka kwa majirani, bali kutoka kwa mtu anayelala naye kitanda kimoja. Bella anafanya uamuzi mzito. Anachukua virago vyake na kuhamia chumba cha wageni. Hii ni ishara tosha. Anamtenga Henry, anaanza kumtendea kama mtu mwenye ukoma. Bella anakula ice cream na Henry anamuomba kidogo. Bella anamnyima kwa dharau, akihofia kuambukizwa. Inaonyesha jinsi hofu na hukumu vinavyoweza kuua upendo na ubinadamu. Hakuna tena kugusana, hakuna kushare chakula. Ni kama wafungwa wawili wanaoishi nyumba moja. Katikati ya haya yote wanatafuta ushauri. Tunaona Bella akizungumza na dada yake Judith. Judith anajaribu kumshauri kuwa mtulivu na kusimama na mume wake, lakini Bella akiwa amejawa na hasira anapuuzia. Kwa upande mwingine, Henry anazungumza na rafiki yake akielezea maumivu anayoyapitia. Tunaona pande zote mbili za shilingi. Lakini kama wasemavyo, giza haliwezi kudumu. Bella, kutokana na hofu, anaenda kupima afya yake. Majibu yake narudi yakiwa negative. Hana maambukizi. Hii inampa afueni, lakini pia inaanza kumfanya afikiri. Kama yeye hana, imekuwaje? Tukio linalompa wake up call halisi ni pale dada yake Judith anapomshirikisha stori yake binafsi. Anamweleza jinsi yeye alivyosimama na mume wake alipopitia changamoto kubwa ya kiafya. Stori hii inamchoma Bella. Anaanza kutambua kosa lake. Anaanza kuona jinsi alivyokuwa binafsi na amemhukumu Henry bila ya haki. Na hapo Bella anabadilika. Anarudi nyumbani. Tunaona moja ya scene za kihisia zaidi. Anasimama mbele ya Henry na kwa unyenyekevu wote anamwomba msamaha.
Anasema atabaki naye si kwa wajibu, bali kwa upendo. Na wakati huo wa maridhiano, Henry anadondosha bomu lingine, lakini hili ni bomu la furaha. Anafichua ukweli. Bella, nilipima tena, niligundulika kimakosa, sina virusi. Imagine hiyo. Baada ya mateso yote, ilikuwa ni makosa ya vipimo. Baada ya kweli kujulikana, furaha inarudi. Machozi ya huzuni yanageuka kuwa machozi ya furaha. Wanagundua kuwa ndoa yao imepitia mtihani mkubwa kuliko yote, na wameshinda. Ili kusherekea mwanzo wao mpya, wanaamua kufunga ndoa upya. Sio harusi kubwa, bali sherehe ndogo na kibinafsi nyumbani kwao. Wanaapa upya vyao vyao, lakini safari hii maneno kwa shida na raha yana uzito wa kipekee kwao. Filamu inaisha na wao kisherekea wakiwa wamejifunza na wamekuwa imara zaidi. Na huo ndio mwisho wa movie yetu ya leo. Funzo hapa ni kubwa sana. Kwanza, tusihukumu. Pili, tuwasikilize wenzetu. Na tatu, upendo wa kweli unapimwa kwenye nyakati za shida. Nini maoni yako? Je, Bella alikuwa sahihi mwanzoni? Wewe ungefanyaje ukiwa katika situation ya Henry? Niachie komenti yako hapo chini, na kama umeguswa na story hii, tafadhali bonyeza alama ya like. DJ Info, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili wewe wa kwanza kupata video zetu mpya. Mimi ni wako DJ Info na hii ni Info Dayz TV. Tukutane kwenye uhondo ujao. Peace.